توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميد. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. صدق.
صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين. Shukran tena kwako ndugu Ustadh Abubakar Mustafa kwa maneno mazito ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo umetufikishia katika siku hii ya leo, na nina imani ya kwamba kama tunavyofahamu sote ndugu zanguni Waislamu ya kwamba haya hizo au aya hizo ndizo ambazo zitakazozungumzwa faida yake na uzito wake na thamani yake kutoka kwa mashehe wetu insha Allahu Rabbul Alamin, kwa sababu aya hizo zinazungumzia msimamo uliopendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, msimamo uliokuwa bora katika maisha ya mwanadamu, na vipi mwanadamu atajipa sifa hiyo kwa kutaka kuzipata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Allah Jalla fi'ala aweze kuwapatia taufiki mashehe wetu kwa siku ya leo, tuweze kupata faida hiyo kwa siku ya leo insha Allah, amin ya rabbal alamin. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumsikia shekhe wetu Ustadh Abubakar Mustafa, nitapendelea insha Allah kumkaribisha umoja katika viongozi ambao wanasimamia maswali mazima ya maandalizi haya ambayo tunayo kwa hapa katika nchi ya Canada.
Sote tuwe miongoni mwa Waislamu hao. Amin. Kwanza kabisa nishukuru jamii ya Canada, nikikusudia jamii zote kwa ushirikiano wao na kuweza kutupa fursa hii sisi kama uongozi wa Kiswahili Halaqah. Inafahamika ya kwamba Kiswahili Halaqah ni moja kwa moja kutoka Marekani, lakini leo mashallah kwa jitihada za jamii zote mbili kutoka Canada na Marekani, leo tumekuwa ni kitu kimoja na Waislamu wote kutoka Marekani na vile vile sehemu zote za Canada tumeweza kujumuika na kuandaa kongamano hili, na si kongamano la kwanza kama tunavyofahamu, ni kongamano la mara ya 4. Mashallah, tunataraji mengi mazuri kama tunavyoyaona kila mara kwenye kila makongamano yanavyoandaliwa. Na tuzitoe shukrani za dhati kwa viongozi wetu wa jumuiya zote nne ambazo zinapatikanika nchini Canada. Kwa kweli kazi ambayo kwamba wanaifanya mashallah, tumuombe Allah tabaraka wa taala awajaze kila la kheri, awalipe Mengi kulingana na mema ambayo kwamba wanayoyatekeleza katika umma huu. Na kongamano hili umuhimu wake mashallah tunaufahamu, na si mageni, ni kulieneza kalima tauhid la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, na hiyo ni miongoni mwa bendera ambayo kwamba tumepewa sisi kama Waislamu tuweze kuisimamisha, na mashallah Mwenyezi Mungu aweze kuturuzuku na kutujalia tuisimamishe hadi siku hiyo ya Kiyama. Tunao mashehe tofauti kutoka miji tofauti ikiwemo Burundi na vile vile mji wa Kenya na Europe. Kama tunavyofahamu, tunaye Sheikh Hamis Sanani kutoka Sweden, Stockholm. Mashehe hawa wallahi sote hatuna la kuwalipa isipokuwa tuwaombee tu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa jitihada na moyo ambao kwamba wamejitolea kwao ili kuweze kuundamana pamoja nasi ili tuweze tu kukamilisha jambo hili. Kwa kweli Mwenyezi Mungu kwanza awajalie mema katika dunia hii na awarejeshe katika majumba yao salama salimin na awalipe pepo ya Firdaus. Mashehe hawa sote hatuna la kuwalipa isipokuwa tuwaombee dua tu kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie kila lile ambalo wanalotarajia katika akhira yao, kama tulivyoamrishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia, man sanaa bikum ma'rufun fakafiu fa in lam tajid fad'u lahu. Hawa mashehe ni mengi ambayo tunasoma kwao, na miongoni mwao nadhani wengi tumesoma kwao madaris tofauti, na hadi leo bado tunazidi kusoma vitu vingi kutoka kwao, na ndio maana nimetanguliza kwa kweli hatuna la kuwalipa na wala hatutokuwa na la kuwalipa isipokuwa ni tuzidi tu kuinua mikono yetu kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala awajaze kila la kheri na awafungulie milango ya pepo hiyo siku ya Kiyama. Nikikamilisha hotuba yangu, labda ni washukuruni jamii zote sehemu zote za dunia walipotokea, ikiwa ni Marekani, ikiwa ni hapa hapa Canada, miji tofauti. Mimi mwenyewe nimezunguka tu, safari moja nimefanya, nimeelekea Ottawa. Kwa kweli ni msafara si mfupi na mchoko, lakini naona mashallah jamii zote zipo hapa, nimeweza kuhudhuria, na hii ni moja tu miongoni mwa sifa za Muislamu pale ambapo kwamba unapoitwa na Muislamu mwenzako ni wajibu kwako kuitika, na tumeitikia sote. Mashallah, Allah tujaze kila la kheri. Nitazidi kuzitoa shukrani kwa jumuiya zote kwa kuandamana wote na ushirikiano wao na kuziacha shughuli zao kuweza tu kutekeleza shughuli hii. Kwa kweli mimi kama kiongozi wa kongamano hili, hakuna yule ambaye kwamba angeweza kulitekeleza jambo hili peke yake isipokuwa ni kwa mikono yenu nyote, mkichangia afkar, mkichangia kujitolea kinguvu, kimwili, kila shughuli zote ambazo mmezitekeleza. Allah akujazeni kila la kheri na akulipeni kwa jitihada zenu hizo. Sintokuwa na mengi, nirudishe mic kwa ndugu yangu Sheikh Hussein, ila tu nikizitoa shukurani za dhati kwa jamii zote. Kwa kweli nakushukuruni sana kwa kuhudhuria, na nataraji mashallah mengi tutayasikia kwa mashehe wetu wametuandalia, na najua tutafaidika sana. Karibuni, na kwa yeyote yule ambaye kwamba yupo hapa, lolote atakalohitaji, mashallah Sheikh Hussein tukiwa pamoja na ushirikiano wa jamii zote, nataraji vyote vitakwenda vizuri insha Allah taala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, alhamdulillah rabbil alamin. Kwa mara nyingine tena, mashaallah tabarakallah, tunazidi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kulipata na kulisikia neno ambalo ni la shukrani. Bila shaka nafasi kama hizi mtu anakuwa hana mengi ya kuzungumzia isipokuwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kwa mara nyingine tena, waandalizi kwa ujumla wa kongamano hili kwa kweli ni wengi, na haya ndio ambayo tunaambiwa kila siku, tunazidi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ili Allah aweze kututengenezea zaidi na atuboreshee jambo hili, akituambia wala in shakartum la azidannakum. Allah subhanahu wa ta'ala akituambia tayari tuzidi kuwa tunamshukuru kwa yale ambayo anayotutendea, kwa yale mazuri ambayo anatufikishia. Na unapotizama ndugu zetu ambao tunakutana nao, dada zetu, mama zetu, kaka zetu, baba zetu, mashaallah, mashehe wetu wa hapa hapa Umarekani au Canada wanahudhuria na wanajitolea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi hivyo ndugu zangu Waislamu, tunakuombeni mzidi kuwasikiliza na kuwafuata kama jinsi ndugu Bwana Salum amesema, kuwalipa ikiwezekana, panabaki nafasi ya dua tu. Moja kwa moja nitamkaribisha pia kadhalika mhusika mkuu wa maandalizi ya kongamano akishirikiana na ndugu zetu wa Marekani ambaye alikuwa akisimamia boti hilo, safina hilo, markabu hiyo, naye si mwingine ni ndugu Bwana Amini Jumaini. Kwa hiyo inshallah, kwa mara nyingine tena, na watu kama hawa bila shaka tumetumika nao zaidi ya miezi 8, mtu namsikia anazungumza kwa moyo mkunjufu na ana moyo kabisa na bidii zake zinaonekana. Watu kwa kweli, ndugu zanguni, ni fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaani mtu kaacha shughuli zake, kazi zake ambazo labda ingelikuwa ni sehemu ya familia kupata riziki, lakini anajitolea muda wake na wakati wake, anakata hiyo ticket na anajiweka barabarani, labda amechoka mchoko wa hali ya juu, lakini anajua ya kwamba anayefanya jambo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala bila shaka mwisho wake ni mzuri. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akawa kila mara anatuambia walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale ambao wanafanya juhudi na bidii kupita katika njia ya Allah, kuitafuta njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi bila shaka Allah tabaraka wa ta'ala atawaonesha njia zake. Hiyo ni njia moja umechukua, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa rahma zake na fadhila zake, hapo ndipo atakuonesha njia zake nyingi tofauti tu. Na katika wakati, ndugu zanguni, tayari ameshatufunza kupitia kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuambia kama duniani kuna jambo ambalo sisi kama Waislamu, kama waumini tunaombwa kufurahia na kufurahia sana zaidi, basi tufurahie hizo rahma za Allah na fadhila zake. Anatuambia Allah, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu almu'minun. Waislamu waumini wafurahi kwa fadhila na rahma ambazo Allah anawashushia. Fadhila kwanza hiyo ni ule umoja ambao Allah ametuambia inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, watu kuwa wamoja, kuwa kitu kimoja. Hiyo ni fadhila kubwa. Haitoshi, na rahma hiyo ndiyo ile ile ambayo tumeambiwa na Allah, ambayo ni wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Waislamu, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mara nyingine tena, na fursa hii bila shaka kama ninavyozungumzia, mtu ambaye atakayechukua nafasi baada ya ndugu yetu Bwana Salum kutupa mawili matatu ni shekhe wetu au kiongozi wetu ambaye anasimamia jamii zote za hapa Canada, akishirikiana kwa ushirikiano mkubwa sana na Kiswahili Halaqah, naye si mwingine ni ndugu Bwana Amini Jumaine. Kwa hiyo nampa nafasi hii, anakaribishwa na nafasi ni ya kwake insha Allah, wa jazahu Allahu khairal jaza.
Mwenye kunemesha neema kubwa kubwa. Naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwenye kunemesha neema kubwa kubwa na mwenye kunemesha neema ndogo ndogo. Rehma na amani zimwendee mtume wetu sallallahu alaihi wasallam.
Na mwenendo mzuri na tabia nzuri ni yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na bila shaka mwenye atafata tabia zake na mwenendo wake iko katika watu wa peponi inshallah. Na ningeomba tena Mwenyezi Mungu kuona ametujalia sisi wote kuwa hapa. Kuna watu wametoka mbalimbali US, watu watoka ngamo mbalimbali za Canada, yani Toronto, Ottawa, Montreal na panginepo. Bila yeye ala tungeweza kukutania hapa inshallah. So kama gisi mnajua, tumekutania hapa ni konferensi ya mara nne ya Kiswahili Halaqah, na waza kila mtu anajua, huenda kama nitakuwa nimejidanganya fasi zimekuya. Ya kwanza kabisa ilikuwa nawaza mjini Arizona, nawaza ya pili ilikuwa Texas, so ya tatu ilikuwa mwaka jana Minnesota, Minneapolis. So na hivi sasa hii ni ya mara nne, wametupa ona imekuwa hapa Canada. Yani hii ni conference ya Kiswahili Halaqah. Sisi hapa jamii za Toronto za Canada tumepokea Kiswahili Halaqah. Karibuni chef. So kwa hiyo sitoweza kuongelea thamani ya Kiswahili Halaqah tu zidi ya thamani ya jamii hapa za Toronto. Inatakiwa sisi wote kujiunga kwenye ujumbe wa kutuwezesha tuwe kitu kimoja. Bila shaka kutangaza dini ya Allah, kutumikia Allah, kukatazana mema, kukatazana mabaya na kukumbushana mema, kujisaidia na kusaidia wengine, kupendana na kusikiliana huruma. Hayo ni machache ya kutukutanisha bila ubishi, na ndio maana hii inatufanya to create umoja, yani nikisema bond, na ndio maana hii ni issue kabisa ya Uislamu, na ndio maana tumekutania hapa na inshallah tutakutania hapa tena kesho. Sitazungumzia kitu bila kuzungumzia shares goal, gisi kitu kinatukutanisha, yani umuhimu gani tunatukutanisha, ndio kitu cha muhimu. Ni umuhimu watu kutokubaliana juu ya jinsi ya kukamilisha lengo. Ni mara nyingi wakati upinzani ambapo ubunifu unazalikiwa. Juu kama mkisikilizana hamta create. So pawe tofauti mbalimbali juu watu wa create something. Lakini ni watu kukubaliana nini lengo. Hata kama msikizana mtakubaliana nini lengo la kutukutanisha. Bahati mbaya, bila hofu, mara nyingi watu hufikiri malengo yao yanatofautiana na malengo ya wengine. Kama viongozi lazima tuwaeleze watu wazi kwamba wanashiriki lengo moja, na kama hakuna ile lengo la pamoja, basi hatuwezi kufika fasi popote. Tunapaswa kutafuta hata lengo moja linatukutanisha. Nikitoa mfano, kama kuna watu wawili wanaona waone kitu mamoja, mtu unapasha kama viongozi tunapasha kutafuta project ya kuwafanya watu waone kitu mamoja na kuwafanya watu watumikie common objective. Nikiendelea pako mo mengi wakuta yananiponyoka Kiswahili, nitakuwa nachanga na Kiingereza kidogo. Na mtu unapasha kubalance team. Unapasha kubalance team. Ni muhimu sana timu ya viongozi kutafakari utofauti wa asili na imani katika jamii zetu. Ukitizama mzunguruko wa meza wa leadership, kama wewe una lead alafu unaona kama watu wanaona mambo gisi unayaona, wala wanafikiri vitu gisi unaviona, so basi ujue kama pako matatizo, unapasha ufanye utafiti. Kweli kama kiongozi watu wanapasha kuona vitu gisi unaviona, lakini panapasha kuwa utofauti Juu pawe ubunifu, juu pawe creativity, juu pawe nani maendeleo, juu watu wawe na input yao kusudi pawe maendeleo, pasiwe kitu limited. Ukiwa tu ni fikira tu ya kiongozi, mtakuta tu mnafanya vitu mamoja mamoja mamoja, utakuta havitafika mbali. Ifosa watu wawe involved, so watu waingie. Ukiona sasa watu mna think mamoja wala nini, ifo nani ufanye utafiti kusudi uone gisi maendeleo anapasha kuwa. Kitu kinatoa unakuwa unataka nani kiongozi, yani afate exactement venye mtu anajiwaza, na ukitizama unakuwa huko na unaongoza watu, unaenda na mawazo ya watu. So kwa hiyo na ni wajibu wetu yani tu involve watu. Point ya tatu nitaka kuzungumzia ni gisi tunapasha kama viongozi kuwa na system ya kukumbusha watu. Swali ni gisi ya kujenga tabia ambapo watu wanahisi kuwa sehemu ya kitendo kimoja cha ushirikiano. Swali langu kwa la kwanza, nini ishara inayoonekana katika jamii kwa kukumbushia watu malengo na maadili yao, yani values? So watu wanapaswa kuwa na value. Ni rahisi sisi mara nyingi kupotea katika miti ya kazi ya kila siku, kushindwa kuona msitu ambapo sisi wote tunafanya kazi kwa lengo moja na kushiriki katika maadili sawa. Kama viongozi tunapaswa kufanya ukumbushi kwa watu wetu, na tena kujigawa hakuwa na mashindi. Tunapasha kuwa, kusudi tushinde, tunapasha kuwa kitu kimoja. Kama viongozi tunaomba kugusia sana kwenye mjadala juu ya masuala ya muhimu na kuwashirikisha watu zaidi, yani engage people more. Nawaza sitakamata muda mrefu, anipatia dakika kidogo. Kwa kumalizia, so ni wajibu wetu kuunganisha watu na kuhamasisha kundi tofauti la watu kutekeleza lengo la pamoja kwa niaba ya jamii. Juu watu wakiwa pamoja huwa wanafanya kitu kikubwa sana. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa kuwa kitu kimoja na kutumikia na kutumika pamoja. Kama jinsi mnajua, umoja ni nguvu. Kwa kumalizia, ningependelea ni kamate huyu muda, yani ni presente viongozi wenzangu. Yani hapa nani, hapa komite imeorganize, tulijiunga watu kwa kupokea ni jamii ine, jamii ya Toronto na mimi ndio president, jina langu ni Amin Jumaine, na jamii ya Ottawa ningemwomba president wa Ottawa kama iko ashimame, watolee Waislamu salamu. Na mpokezi mwenye atupokea hapa ni ndugu Salum Bakari. Ningeomba kama iko hapa na yeye tolee watu salamu. Yani kila watu nawaza mmoja anamjua, inshallah akitokea atawatolea salamu. Na naona anakuja, so ngoja watolee salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Naam, ndugu zangu Waislamu, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndugu zangu Waislamu, kwa siku ya leo sina mengi ya
Kama gisi mnajua fasi pako watu hapakosagi, lakini kidogo pakiwa kitu kitaenda kinyume na yani na respect yenu, mtatusamee na vitu vitaandika vizuri, ni vya sisi wote mashallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kadhalika kwa muda wa miezi misita misaba tumeshirikiana naye katika maandalizi mazima ya kongamano hapa Canada. Kwa hiyo ndugu kiongozi wa Jamaat Montreal, karibu tena, Waislamu wakuone na wakujue inshallah. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama Sheikh wangu ameshawaeleza, naitwa Isa, nikiwa kiongozi wa jamii ya Montreal, ya watu wa asili ya Burundi na Rwanda, pia naweza kusema ni mmoja wa Kongo. Kwa hiyo furaha imekuwa kubwa kuwa tuko hapa kwa siku ya leo, tukijiunga pamoja na ndugu zetu kutoka Marekani kwa Kiswahili Halaqah. Kwa hiyo sitakuwa na mengi, niko nitampisha tu bwana Sheikh wangu ya Hussein aweze kuendelea na shughuli za siku ya leo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Naam, shukran ndugu Isa. Na ndugu zangu Waislamu, kuna mtu ambaye ni mashuhuri sana na mimi kwa kweli namtabiri ya kwamba ni superstar wa Kiswahili Halaqah. Jina lake limejulikana sana, anasikilizwa sana na anaonekana sana katika picha nyingi na katika kazi nzima ya Kiswahili Halaqah. Naye bila shaka labda hana title, lakini mchukulia kwamba ni mtu mzima, mtu mkubwa kabisa na nafasi kubwa katika Kiswahili Halaqah. Bila kukawia, ndugu yangu Sheikh Umar Garingari, nampa nafasi ili muweze kumsikia. Huyo ndiye ambaye kila mara mnamsikia na tumo matangazo kila mara. Falyatafadhal.
Naam, barakallahu.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa man walah, amma ba'd. Waheshimiwa watukufu, mashekhe zetu, walimu zetu, waheshimiwa viongozi wa jamii nne za Canada kama mlivyotambulishwa kwao, waheshimiwa wageni wetu wa kongamano hili, waheshimiwa wanakamati wa kongamano, vile vile waheshimiwa ma volunteers wale ambao wamejitolea kuwahudumia ndugu zenu Waislamu. Napenda kuchukua fursa hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye katujalia kuandaa kongamano hili. Vile vile napenda kuwapongeza kabisa wanajamii au viongozi wa jamii ya Quebec City kwa kazi nzuri ambayo wameifanya kuandaa kongamano hili na wakishirikiana na ndugu zao wa Ottawa, Toronto na Montreal au Montreal. Na vile vile kwa sifa hasa wa ndugu zetu wanajamii wa Quebec City, kwa kweli mmeonesha ukarimu wa hali ya juu. Mmefungua au mmejalia nyumba zenu kuwa ni sehemu ya utulivu na maskani kwa wageni wenu. Kwa kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Qur'ani, walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana yuhibbuna man hajara ilaihim, hadi mwisho wa aya. Yani maana ya aya ni kwamba wale na wale ambao wamechukua maskani yao na nyumba zao wakajalia maskani yao kuwa ni sehemu ya utulivu kwa wale ambao wageni wao muhajirina ambao kwamba walikuja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Makka, hao wanawapenda wageni wao. Na mwisho wa aya Mwenyezi Mungu akamalizia anasema, ulaika humul muflihuna, hao ndio wale ambao wamefaulu. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie ndugu zetu wa jamii wa Quebec kuwa wale miongoni mwa wale ambao wamefaulu insha Allah Ta'ala. Ama baada ya hayo, ndugu zangu Waislamu, ni sharafu iliyokuwa kubwa na furaha kabisa isiyokuwa na kifani kusimama mbele yenu na kupewa kazi hii ya kutambulisha au kuintroduce Kiswahili Halaqah Kwenu. Najua ya kwamba wengi wetu au baadhi yetu tayari mshasikia maneno haya ambayo tutakayozungumza. Hii ni kongamano la nne, lakini ningependa kuwaombeni mfanye subira kwa sababu kuna wengi kabisa ambao kwamba mamia ya watu ambao kwamba bado hawajajua Kiswahili Halaqah ni nini na ina maksudio yake ni yapi. Kiswahili Halaqah, kabla ya kuendelea na kuzungumza ni kwamba mazungumzo yangu yatakuwa yameambatana au yamejibu maswali matatu. Swali la kwanza, je, wapi tumetoka? Swali la pili, je, wapi tuliko hivi sasa? Na swali la tatu, je, wapi tunakoelekea? Ama swali la kwanza, ndugu zangu Waislamu, tumetoka wapi? Kiswahili Halaqah imeasisiwa kama kundi la da'wa mwaka wa 2014 mwezi wa 7 tarehe 6 takriban. Kutoka hivi sasa nafikiri kuna baki wiki nzima tu ili tueneze miaka mitano tangu tuanze shughuli hizi za da'wa. Tarehe 6 mwezi wa 7 2014 ndiyo siku kabisa ambayo tumeandaa au tumeanza kupeperusha da'wa mara ya kwanza kabisa kwenye ukumbi wetu au mitambo yetu ya Kiswahili Halaqah. Na kama sikusahau ilikuwa ni wiki ya pili ya mwezi wa Ramadhani wa mwaka huo. Mnaweza mkajiuliza fikra hii imetoka wapi na ni kwa nini imeasisiwa na namna gani mnavyoendesha mambo zenu. Kwa kweli fikra ya Kiswahili Halaqah imetokamana na mazungumzo tu ya adi, mazungumzo ya kawaida baina ya wanandugu watatu ambao ni ndugu yangu Sheikh Alimasi Omar na vile vile Sheikh Salum Daudi ambaye kwamba tunaye hivi sasa ndio kiongozi wa kongamano hili na mimi mzungumzaji. Tulikuwa tukizungumza mazungumzo ya kawaida kwenye simu kama kawaida yetu, na tukijadili au kidadisi hali ya Waislamu hasatan wale ambao tunawafahamu labda wametoka manyumbani kwetu wa Afrika na vile vile Waislamu wengine wote kwa ujumla duniani. Tukakuta ya kwamba kuna matatizo, baadhi ya matatizo, labda wengi wetu kusikiliza mawaidha inakuwa ni tabu kwa sababu ya shughuli tena, unajua ndani ya dunia inakuwa mara nyingi maisha yanakuwa ni mazito. Sasa inabidi tuzidishe juhudi za kutafuta maisha. Kwa sababu hiyo inakuwa maana yake kusikiliza mawaidha ambayo ndiyo jambo lenye pekee ambalo linaweza kusafisha nafsi zetu na kuwa Waislamu wazuri inakuwa ni tabu. Na vile vile kuna mambo mengi sana ambayo kwamba tuliyajadili, hasatan kama kuwasaidia walimu zetu na kuwasaidia madrasa ambayo kwamba wengi wetu tumetoka na tumesoma katika nchi zetu za Afrika, tunakuta kwamba yamezorota muda mrefu sana. Basi katika mazungumzo yetu hayo tukaona kwamba tuunde chombo au mfumo fulani ambao kwamba utarahisishia, utakuwa ni rahisi sana na uwepesi kabisa kwa Waislamu wote kwa ujumla ambao wanazungumza lugha ya Kiswahili wakisikiliza mawaidha kila Jumamosi na Jumapili, na vile vile tukitizama njia zingine za kusaidia ndugu zetu Waislamu. Basi hivyo tukatengeneza mtandao wa kiswahilihalaqah.com, tukiwa tukikutana kila Jumamosi na Jumapili kwenye simu. Na tunaalika mashehe zetu. Tulianza na mashehe tu wa nyumbani wa United States vile vile na hapa Canada, wakitudarasisha masuala mazima ya dini yetu adhimu ya Kiislamu. Na alhamdulillah kwa muda mrefu mambo haya yamekwenda vizuri. Baadaye tukaanza kuwa tukiwaalika mashehe kutoka Afrika na kwingineko popote pale wanapatikana duniani, mashehe ambao wanazungumza lugha ya Kiswahili. Basi hadi sasa ndiyo program ambayo kwamba tunaifanya kwa sasa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katujalia kwa kiasi kikubwa kufanikisha kunako hilo. Vile vile Kiswahili Halaqah, labda ningependa kutambulisha Kiswahili Halaqah, maana ya halaka, kwa sababu wengi wameniuliza halaka ni nini, maana ni neno geni sana kwa wengi wetu. Yani halaka kilugha ni mduara au watu mduara au mzunguko fulani ambao kwamba watu wanaweza kuwa wamekaa sehemu moja hivyo wakizunguka wakidarasishana. Wanazunguka wakikaa kwenye mfumo wa mduara au mzunguko, wakitoleana mawaidha wao kwa wao.
Ndiyo maana halaka. Basi tukaona ya kwamba tulipoanza Kiswahili Halaqah, jina la kwanza kabisa ambalo tulifungua Kiswahili kundi hili lilikuwa ni Sunday Morning Halaqah, yani halaka ya Jumapili asubuhi. Lakini baadaye tuliona kwamba kuna haja ya kuwajumuisha ndugu zetu wote Waislamu ambao wanazungumza lugha ya Kiswahili popote pale wanapatikana duniani, na ndiyo jina hili Kiswahili likaibuka. Najua wengi hapa wanajua kwamba Kiswahili sio neno rasmi la kielimu na kitaalamu, yani academy. Tunazoea ni kwamba ni Swahili, tungeitwa Swahili Halaqah, lakini tumeamua au tumechukua majukumu ya kwamba ni Kiswahili Halaqah kwa sababu neno Kiswahili ndiyo neno ambalo tunalizoea, wengi wetu tunalizoea. Basi tukaamua kutumia Kiswahili badala ya Swahili Halaqah. Ndio sababu kubwa ambayo imetupelekea kuita kundi hili neno hilo. Naam. Na hapo kwa kweli ndiyo historia fupi, kwa sababu na muda wa dakika 10 sitaki kurepiza mengi. Kwa ufupi ni hayo, ni kwamba Kiswahili Halaqah imeasisiwa mwanzo kabisa mwezi wa 7 tarehe 6 2014, na vile vile tunatumia mfumo wa teleconference, maana yake simu tunapigia simu kwenye mtandao wa Kiswahili Halaqah. Mtu yoyote ambaye atakayepokea hiyo simu anakuwa yuko tayari kusikiliza mawaidha live kabisa. Na jambo lingine ambalo kwamba ningependa labda nimesahau kuwafahamishe, lipelekea kabisa kuandaa au kuunda au kubuni kikundi hili cha kheri ni kusikana. Wengi wetu, baadhi yetu walikuwa wanasikiliza mawaidha kwenye YouTube, na mawaidha ni mengi sana, mashehe wazuri mashallah kwenye YouTube, lakini tuliona kwamba mashehe wa YouTube ni mashehe viziwi, nikimaanisha ya kwamba ni mashehe ambao unawasikiliza lakini ukiwa na swali kuwauliza huwezi kuwauliza. Kiswahili Halaqah inakupa fursa kabisa adhim ya kumsikiliza shekhe live, na unapomsikiliza live baada ya darsa au ya halaka, una fursa ya kuuliza swali lako live kabisa na mkajadiliana na shekhe kunako swali lolote ambalo kwamba unalo katika dini. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa yale ambayo kwamba yametusababisha ilikuwa sababu kabisa ya kuandaa Kiswahili Halaqah. Ama swali la pili, je, tuliko wapi tuliko hivi sasa? Kiswahili Halaqah kwa sasa alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katujalia kuwa tukiandaa halakati hizi au mawaidha au durus za kila Ijumamosi na Jumapili. Ijumamosi tukiwa na shekhe wetu Shekhe Karorero Mahehero Khalid akitudarasisha darasa la tauhidi kila Jumamosi mida ya saa 4 saa 10 jioni, na vile vile tukiwa na ndugu yetu shekhe wetu Sheikh Hussein Sengiyuva kutoka Canada akiwa vile vile akidarasisha darasa la fiqh sunna kila Jumapili, Jumamosi saa 12 jioni vile vile, na Jumapili asubuhi mida ya saa 4 au saa 3 ikiwa majira yanabadilika, tunawalika mashehe kutoka sehemu tofauti. Kuna mashehe ambao tunawalika kutoka Kongo, Tanzania, Kenya, Burundi, Rwanda na kokote kule duniani, hata Sweden tuna shekhe wetu hapa mashallah, Sheikh Hamisa Nani vile vile tayari ameshawahi kudarasisha katika ukumbi huu wa Kiswahili Halaqah. Basi hiyo ni ratiba yetu wa Jumamosi na Jumapili. Vile vile katika mwezi wa Ramadhani huwa tukiandaa halakati au durus za kila siku ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na mambo ambayo kama tunayafanya katika Kiswahili Halaqah ni kujengea madrasa watoto mayatima ambao wanapatikana katika nchi ya Burundi. Na madrasa hiyo insha Allah kwa hadi hivi sasa imeshafika mbali, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katujalia kukusanya pesa katika wanajamii tu hawa wa Kiswahili Halaqah na wengineo ambao wanapatikana katika nchi tofauti duniani, wakitoa michango yao kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuandaa na kujenga madrasa hii ambayo Kwa sasa imeshafika mbali kabisa na tunabaki tu kumalizia malizia yale mabaki mabaki ambayo yanahitajika ili madrasa ikamilike kwa ukamilifu wake insha Allah taala. Na hii madrasa imejengwa kwa sababu ya mayatima tu na watoto ambao wanatoka katika familia maskini. Mambo mengine ambayo huwa tukiandaa au tukiyafanya mara kwa mara katika ukumbi huu wa Kiswahili Halaqah ni kuwafuturisha Waislamu tofauti duniani, hasatan katika nchi zetu za Kiafrika, na vile vile kukusanya zakatul fitri na kuzituma huko Afrika kwa sababu ya kuwasaidiza au ya kuwafanya wale ambao kwamba hawana uwezo kupata kusherehekea Laidi, sikukuu ya Laidi pamoja na ndugu zao Waislamu. Na hayo ndiyo mambo ambayo kwamba kwa sasa tunayo yafanya kama Kiswahili Halaqah. Na ama suali la tatu, ndugu zangu, je, tunaelekea wapi au wapi tunakoelekea kwa sasa? Kwa kweli Kiswahili Halaqah programu zake ambazo kwamba tunazozitaka kuzifanya katika mustakbal, miongoni mwazo ni kusimamia madrasa hii. Kama mnavyojua ndugu zangu Waislamu, hii shule ambayo tunalijenga itakuwa ni shule la kisasa kabisa, shule ambayo kwamba kwa sasa tumeyaona mifano yake katika nchi yetu, nchi ya Kenya na vile vile Uganda na kwingineko. Itakuwa ni kwa kizungu inaitwa Integrated Islamic School, yani masomo haya yatakuwa yanajumuisha elimu ya dini na vile vile elimu ya kidunia, ili mtoto yatima ambaye kwamba amemaliza katika somo hilo au shule hili awe na uwezo wa kujisaidia katika maisha yake ya dunia, na vile vile awe na uwezo kabisa wa kuijua dini yake adhimu ya Kiislamu. Basi usimamizi, ndugu zangu, unavyojua unahitaji pesa na kadhalika. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo kwamba Kiswahili Halaqah itakuwa ikiyasimamia katika baada tu ya jengo kamilika. Na mambo mengine ambayo kwamba huwa tukiyafanya na tutaendelea kuyafanya katika Kiswahili, ukumbi wetu wa Kiswahili Halaqah ni kutafuta mfumo fulani wa kuwasaidia kutatua baadhi ya matatizo ya ndugu zetu Waislamu, kwa sababu kwa sasa huwa tukipokea simu kutoka katika familia tofauti wakituomba ushauri au wakiwa na matatizo baina wanandoa, wakituomba namna ya kutatulia matatizo hayo. Basi katika mustakbal au katika mambo ambayo tunayaandaa kuyafanya insha Allah baadaye ni kutizama mfumo ambao utakuwa ukitatua matatizo au ukisaidia kufanya sulhu baina ya Waislamu au baina ya wanandoa insha Allahu Taala. Hayo kwa ufupi ni kwamba ndiyo Kiswahili Halaqah, na tungependa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie taufik na ikhlas ya kuandaa yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia. Na kwa kumalizia, naona mashekhe tayari wameshafika, basi ningependa kwanza kuwatambulisha mashekhe ili mpate kuwafahamu zaidi insha Allah. Upande wa kusoto tuna Shekhe Ali Shabani Sungura, ni imamu mkuu wa Markaz Masjid wa Markaz ambayo inapatikana katika mji wa Bujumbura katika nchi ya Burundi. Huyu ni shekhe ambaye kwamba ana uzoefu uliokuwa wa hali ya juu katika uwanja wa da'wa, na vile vile ni mwalimu wa mashehe wengi sana ambao kwamba tunawaona wako katika chati katika nchi ya Burundi. Naam, Sheikh, toa salamu. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Vile vile upande mwingine tuna ndugu yetu kutoka Sweden, ni shekhe ambaye ana uzoefu, ameanza shughuli hizi za da'wa zamani kabisa angali mdogo, na hadi sasa mashaallah Mwenyezi Mungu bado anampa, anaona nguvu kabisa na uwezo wa kuzidisha yale ambayo kwamba alianza zamani kabisa angali mdogo. Naye ni Sheikh Hamis Sanani kutoka Sweden. Naomba Sheikh salamu Sheikh.
Assalamu alaikum wa alaikunna wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Vile vile tunaye shekhe ambaye ni shekhe wa kimataifa, muhadhiri wa kimataifa. Huyu ni shekhe ambaye wengi wanamjua kwamba ni simba wa mimbar. Maana yake akitoa darsa mashallah au khutba katika mimbar huwa ufungua au uingie kabisa katika vifua vya wengi wengi miongoni mwa Waislamu na hatimaye hadi kudondosha machozi. Naye si mwingine ni Sheikh Yusuf Abdi kutoka Mombasa, Kenya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Basi hivyo inshallah ningependa kurudisha mic kwa ndugu yangu Sheikh Hussein Nsengiyuva. Subhanahu wa wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.